Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji, leo kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala tutaweza kukumbushana masala takriban saba katika masala muhimu sana ambayo yapaswa kufahamika na kufanyiwa kazi haswa katika nyumba ya Muislamu, nayo yapaswa kuepuka masala haya. Tutaangalia nyumba ambazo malaika wa baraka hawaingii katika nyumba hizo. Awali yote, ndugu yangu mtazamaji, kwa nini tunasema au tunapupia kwamba malaika waingie katika majumba yetu? Kuingia malaika wa baraka na rehma katika majumba yetu ni kutia baraka na utulivu na huruma na upendo ndani ya majumba yetu. Na endapo ukosekana malaika hawa, basi nyumba hizo zinakosa amani, zinakosa utulivu, migogoro isiyoisha, lakini pia hata maisha yao huwa yanakuwa katika hali ya tabu, na Allah subhanahu wa ta'ala huondoa baraka katika nyumba hizo. Kwa hiyo ni jambo la muhimu kulifahamu ili nyumba zetu ziepukanwe na migogoro na hatimaye ziwe nyumba ambazo zina baraka. Lakini baya zaidi, nyumba ambayo hawaingii malaika wa baraka na rehma na kheri, nyumba hizo ni makazi ya mashaitan, makazi ya maibilis, makazi ya kila aina ya shari. Na hii ni kwa mujibu wa hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayosema, inna baita, hakika ya nyumba, alladhi, ambayo, la yadkhulu fihi almalaika, hawaingii malaika katika nyumba hiyo, in udima fihi albarka wa muhiyat fihi arrahma. Nyumba ambayo hawaingii malaika, nyumba hiyo hukosekana ndani yake baraka, lakini pia nyumba hiyo hufutwa kabisa huruma na upendo katika nyumba hiyo. Wasakanatha au wasakanatha ash-shayatin, na nyumba hiyo hugeuka na kuwa makazi ya maibilisi na mashaitani. Tuangalie nyumba saba ambazo haziingiwi na malaika wa baraka na rehma na utulivu. Nyumba ya kwanza, albaitu alladhi fihi kalbun lighairi alhirasa au lighairi amali shar'i almashru'a. Nyumba ya kwanza ni nyumba ambayo ndani yake kuna mbwa asiyefanya kazi zile za kisheria ambazo zimeruhusiwa kisheria, nazo ni kazi za ulinzi wa nyumba au mali, na kazi ya kuchungia mifugo, na kazi ya kuwindia. Hizi ni kazi maalum ambazo Uislamu umeziruhusu zifanywe na mbwa, na kwa ajili hiyo huruhusiwa nyumba ya Muislamu kufugwa mbwa kwa ajili ya kazi hizo. Na kinyume cha hapo, kama mbwa tu kwa ajili ya furaha, ukimuona unafurahika, wengine wanakaa nao mpaka ndani kabisa ya vyumba vyao, masebleni mwao, wana mbwa wa kila aina, wa kila aina. Basi mbwa, nyumba ambayo ina mbwa huyo, kamwe nyumba hiyo hawaingii malaika. Na hii ni kwa mujibu wa hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayosema katika riwaya mapokezi ya Bukhari na Muslim, anasema la tadkhulu almalaika baita fihi kalbun, kamwe hawaingii malaika nyumba ambayo ndani yake kuna mbwa. Sadaqa Rasulullah. Kwa kweli Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama amesema kweli. Nyumba ya pili, baitun fihi at-tamathil, nyumba ambayo ndani yake kuna vinyago, kuna masanamu, kuna aina mbalimbali ya masanamu ya dhawil arwah, ya vitu ambavyo vina roho, masanamu ya binadamu, masanamu ya wanyama, masanamu ya ndege, masanamu ya wadudu na kadhalika, yani vitu ambavyo vina roho. Nyumba hiyo kamwe hawaingii malaika. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia kwa ushahidi wa hayo, hadithi ilipokewa Imamu Tirmidhi inasema, la tadkhulu almalaikatu, kamwe hawaingii malaika, Baitan fihi kalbun wala tamathil, nyumba ambayo kuna mbwa na pia kuna masanamu ama vinyago. Baadhi ya wanazuoni wakasema hapa hutolewa masanamu yale ambayo au yale ambayo inaitwa midori, lu'batul musailia, midoli ya watoto ya kuchezea kwa ajili ya kufurahika na kuwa na burudani katika nyoyo zao, haingii katika hukumu ya hayo masanamu. Kwa hiyo izingatiwe hilo kwamba masanamu yanayokatazwa ni yale ambayo si kwa ajili ya kuchezea watoto, na haijalishi sanamu ile iwe nusu au zima, iwe ni kichwa cha farasi umekitia katika meza yako, ujue nyumba yako haingii malaika. Iwe sijui ni kipande cha kichwa cha mamba umetia mlangoni mwako katika geti, ujue nyumba yako hawaingii malaika wa rehma. Nyumba hiyo itatawaliwa na shetani, itakuwa ni makazi ya maibilisi na makazi ya mashetani, na hatimaye kuwa na migogoro na mahusiano yasiyokaa vizuri, kwa maana mitafaruku isiyoisha. Nyumba ya tatu, baitun fihi at-tasawir, nyumba ambayo ndani yake kuna mipicha. Sawasawa ni mujassama, iwe mipicha hiyo imechorwa au ala fotografia, ama imepigwa picha kwa njia ya photography, picha za kawaida za mgando. Nyumba hiyo kamwe hawaingii malaika katika nyumba hiyo. Japokuwa kuna kaidi imewekwa na wanazuoni kupitia hadithi mbalimbali za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaidi hiyo mojawapo kwamba sharti la picha ambayo hawaingii malaika ni picha ambayo iwe imekamilika, ipo kamili, sio nusu, yani sio kipande sehemu ya kichwa peke yake, sehemu ya miguu peke yake, la, iwe imekamilika picha mwili mzima. Kama ni binadamu basi mwili mzima, kama ni mnyama basi mwili wake mzima, kama ni ndege basi mwili wake mzima. Basi nyumba aina hiyo kamwe hawaingii malaika. Lakini pia sharti la pili iwe ni muallaka, iwe imening'inizwa, imetundikwa ukutani, tundikwa sijui kwenye mlangoni, maeneo mbalimbali. Kwa hiyo masharti haya mawili yakipatikana katika picha au nyumba yenye picha za aina hizi, basi nyumba hiyo haingii malaika. Yani la kwanza iwe ni picha, iwe ni kamili na ni kiumbe chenye roho, lakini sharti la pili iwe imetundikwa. Ama ikiwa picha zimepigwa na zikahifadhiwa kwenye album, ikahifadhiwa sehemu maalum, zikafichwa, ikawa mtu kuziangalia wakati kumbukumbu tu, hasijaning'inizwa au kutundikwa, basi haingii katika hukumu ya nyumba ambazo haziingii malaika. Na haya si maneno yangu mimi, bali ni ushahidi, bali ni maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika masimulizi mapokezi Imam Bukhari rahimahullah, anasema Ibn Abbas anasimulia anna Jibril alayhi salatu wassalam kana waqifan bibabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Jibril alayhi salat alikuwa amesimama mbele ya mlango wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fatalaba minhu an yadkhula, Mtume akamtaka Jibril aingie ndani, asibakie mlangoni, akamkaribisha ndani. Faqala, akasema Jibril, kaifa adkhulu wasatairuka alayhi taswir au tasawir, vipi nitaingia katika nyumba yako wakati pazia za mlango wako zina mapicha? Ala taarif, je, haufahamu na kujua, annana almalaikatu, kwamba sisi malaika, la nadkhulu, hatuingii, baitan, nyumba yoyote ile, fihi tasawir, ndani yake katika nyumba hiyo kuna nini? Kuna mapicha. Fa imma an taqussa ruusaha, ima mapicha hayo uyakate vichwa vyake, yani yawe nusu. Ni ushahidi kwamba picha ikiwa nusu malaika anaingia. Wa imma an taj'alha marmutan fi firashik, au uyafanye haya mapicha yako uyakunje na uyaweke chini ya tandiko lako. Ni ushahidi pia kwamba malaika hawaingii sehemu ambayo picha zimetundikwa, lakini imehifadhiwa wanaingia. Kwa hiyo ni ushahidi wa hadithi wa mazungumzo yetu kwamba malaika hawaingii katika nyumba ambayo kuna mapicha yaliyokamilika na yametundikwa milangoni au katika kuta za nyumba au chumba. Nyumba ya pili, baitun la yuqra'u fihi alquran alkarim, nyumba ambayo haisomwi ndani yake Qur'an iliyokuwa tukufu. Nyumba hiyo huwa ni makazi mazuri ya maiblis na mashetani. Nyumba hiyo huondoshwa baraka katika nyumba hiyo. Nyumba hiyo huwa haina faida. Nyumba hiyo ni kalbaitul kharaba, ni kama nyumba iliyohama iliyoharibika.
Na kwa masikitiko makubwa, nyumba nyingi hazisomi Qur'an, isipokuwa baadhi tu katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Lakini baya zaidi, pamoja na kwamba hazisomi Qur'an nyumba hizo ndani yake, lakini watu bado pia wanapiga miziki ndani yake. Kwa hiyo kwanza unawafukuza malaika kutosoma Qur'an ndani ya nyumba yako, lakini pia unapiga miziki ambayo ni haramu katika majumba yetu. Manake tunafanya majumba yetu kuwa ni makazi na maeneo bora na mazuri kabisa ya kuishi maibilisi na mashaitani katika majumba yetu. Na Allah anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yeyote atakayepuuza ukutajo wetu, yani Qur'ani yetu, basi atakuwa na maisha ya dhiki na tabu mno. Na ushahidi mwingine hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, iqra'u shay'an min alquran, someni chochote cha Qur'an, fi buyutikum, katika majumba yenu, wala taj'aluha khariba, msiyafanye majumba yenu kama majumba yaliyoharibika hayana maana. Hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, iqra'u fi buyutikum shay'an min alquran, someni katika majumba yenu chochote katika Qur'an, wala taj'aluha kalquburi, msiyafanye majumba yenu sawa sana makaburi, hayasomi chochote katika Qur'an. Na hadithi nyingine inasema, almalaikatu, malaika, la tadkhulu baitan, kamwe hawaingii nyumba, la yuqra'u fiha, haposomi katika nyumba hizo au nyumba hiyo, alquran alkarim, Qur'an iliyokuwa tukufu. Kwa hiyo nyumba ya nne ambayo hawaingii malaika baraka, ni makazi ya Ibilisi na mashaitani, ni nyumba ambayo hapasomi ndani yake Qur'ani tukufu. Nyumba ya tano, baitun fihi najasatin wa qadhurat, nyumba ambayo kuna najisi zilizokithiri na uchafu uliozidi. Nyumba hiyo kamwe hawaingii malaika, kamwe kabisa hawaingii malaika nyumba hiyo. Nyumba ambayo mtoto amekojoa hapo yakaachwa mkojo wake kwa muda mrefu, ametia haja kubwa hapo, watu wakapuuzia wakaacha. Pampers sijui zile pampers zile zimejaa najisi na mikojo ya watoto imewekwa tu ndani, haijatolewa kwenda kupiga kupelekwa dampo. Sijui napi zile nepi za watoto, yani kani purukushani. Lakini zaidi ya hapo, nyumba ambayo ina uchafu usiokuwa najisi mwingine, yani uchafu hapa, maganda ya ndizi yamemenywa yakaachwa hapo, sijui chakula cha kiporo cha juzi bado kipo mpaka leo, maharage yamechacha yameachwa jikoni. Nyumba kama hiyo kamwe pia hawaingii malaika. Na hii ni si maneno yangu mimi, bali ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema, nadhifu buyutakum, wa fi riwaya tahiru buyutakum. Hadithi inasema nadhifu, zisafisheni, buyutakum, nyumba zenu. Na katika mapokezi ya Muslim, tahiru, zitaharisheni, buyutakum, nyumba zenu. Fa innal malaika, kwa hakika malaika, tataadha, wanaudhika mno, mimma taadha minhu ibadullah, kama ilivyo wanavyoudhika wale waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, yani binadamu. Binadamu anaudhika kwa taka na uchafu, anaudhika kwa najisi na sijui choo cha mtoto au cha mtu mzima, anaudhika. Na malaika ni hivyo hivyo. Hivyo basi nyumba yako ikiwa imekithiri uchafu wa najisi, uchafu mbalimbali, jua kwamba malaika hawaingii katika nyumba yako. Na Mtume akasema, innal malaika, hakika malaika, la tadkhulu baitan fihi baulun munqati', kamwe hawaingii nyumba ambayo kuna uchafu wa haja ndogo katika maeneo mbalimbali. Hiyo ni nyumba ya tano. Nyumba ya sita, nyumba ambayo fihi janabatul istimrar, nyumba ambayo ina janaba ambalo linaendelea. Mtu amekutana na mwenza wake, kakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni hajakoga. Yani anakuwa na janaba muda wote, wala hajali nitaoga au haogi kabisa. Anajisafisha na baridi, anajisafisha anao usoni tu, miguu na nini, anapaka mafuta, anaondoka. Nyumba ambayo ina watu wa aina hiyo, kamwe malaika hawaingii katika nyumba hizo. Lakini baya zaidi ni upande wa kina mama ambao wanaoga kuanzia mabegani kwenda miguuni, wakihofia huenda labda nywele zao zisiharibiwe na maji ambayo zimetiwa dawa, au kusuka kwao kusiharibike, au kadha wa kadhaa. Unakuta haogi, manake hao wanakaa na janaba katika muda wote, na hivyo basi malaika kamwe hawaingii katika nyumba aina hiyo. Na wengine wanapaka rangi katika kucha zao, kucha za mikono yao au kucha za miguu yao, wanapaka rangi, na maji huwa hayapenyi katika kucha iliyopakwa rangi. Ndio maana haramu kupaka rangi, paka hina au paka piko, hiyo imeruhusiwa kisheria, sababu maji yanapenya mpaka kwenye kucha.
Lianna wa fi kulli sha'rin tahta kulli sha'rin janaba, kila chini ya unywele kuna asili ya janaba. Kwa lazima mtu anapokoga ahakikishe kila sehemu ya mwili wake imeenewa na maji, ndiyo janaba lake litamuondokea mtu huyo. Kwa hiyo nyumba ambayo kuna watu ambao wanakaa na janaba isiyoisha, nyumba hiyo kamwe hawaingii malaika. Na ushahidi wa hili ni hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam inayosema, thalathatun, watu wa aina tatu, la taqrabuhumul malaika, hawakurubiwi wala kusogelewa na malaika. Jifatul kafir, mzoga ama maiti ya kafiri. Rajulun tazayyana bizinati nisai, mtu ambaye anajipamba kwa mapambo ya kike. Wa rajulun ala janabati addaima, na mtu ambaye anakuwa muda wote yupo katika janaba wala haepukani nalo janaba hilo. Nyumba ya saba na ya mwisho katika mazungumzo yetu ya leo hii, kati ya nyumba ambazo kamwe malaika wa kheri, baraka na rehma hawaingii ndani ya nyumba hizo, ni baitun fihi ajrasu aljaljala, nyumba ambayo kuna kengele ambayo inagonga gonga muda wote, kila saa inagonga gonga. Mfano mzuri ni watu unakuta wanafuga mifugo ni ya ng'ombe, mbuzi au kondoo. Mmoja katika mifugo wale anamwekea kengele shingoni ili kusaidia katika ulinzi wasipotee wengine, ana kama kiongozi kwa maana. Basi nyumba ambayo ina mnyama wa aina hii ambaye amefunga kengele shingoni mwake na muda wote inagonga gonga, basi kamwe nyumba hiyo haingii malaika. Inashauriwa kama umefanya hivyo si vibaya, lakini ukifika nyumbani mvue ile kengele na uweke uhifadhi sehemu, na isibaki ikiwa ikigonga, kwa maana kila akijitikisa, kila akiinuka, akikaa inakuwa inalia. Lakini pia kuna baadhi ya maeneo au nyumba unakuta kuna saa ambayo ikifika kamili au na nusu au wakati fulani inagonga ngeng ngeng ngeng, au hata zile alarm ambazo zina asili ya kengele, basi hizo zote ikiwepo katika nyumba yoyote ile, basi nyumba hiyo kamwe hawaingii malaika. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuambia la tadkhulu baitan almalaika, malaika hawaingii nyumba, fihi kalban, ndani yake kuna mbwa, wala tamathil, ndani yake kuna masanamu au vinyago, wala jaras, wala ndani yake kuna kengele. Kwa hiyo tujiepushe na kuiepusha na kuziepusha familia zetu na majumba yetu kwa ujumla juu ya ausafi au sifa hizi saba isipatikanwe ndani ya majumba yetu, hizi ili kufanya nyumba zetu ziwe na baraka. Na baraka watu wanashindwa kuielewa, tafsiri yake ni nyingi sana, ni kubwa pia mno, pana sana. Baraka ni mfano mtu anapata kiasi kidogo cha pesa, lakini pesa hii na udogo wake ikatosha mahitaji yake muhimu, na pia yeye mwenyewe akawa na utulivu wa moyo wake na kuridhika, manake pesa yake hii ina baraka. Na kutokuwa na baraka ni mtu kupata pesa nyingi, lakini ikawa bado haikidhi mahitaji yake muhimu, na pia bado moyo wake hautulii kwa pesa aliyoipata, na baadaye badala yake anaona kama hela nilikuwa nayo nyingi imepotea, sijui hata imeishaje hela yangu. Maana yake pesa hiyo haina nini? Haina baraka. Kwa hiyo baraka ipo katika mfumo huo na taratibu hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na nyumba hizi ambazo kama hawaingii malaika wenye baraka, na sisi wenyewe tufanye juhudi ya kuondosha na kujiepusha na yale ambayo yatasababisha nyumba zetu kutoingia malaika. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum.